Shukrani sana Winga Teleza ama Witness Ngalawa kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani, na ndivyo ambavyo tunatamatisha jioni hii kwa upande wa taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Shukrani za dhati ziwe kwako ambaye umeweza kufuatilia matangazo yetu. Mimi ni Fatma Hassan na kwa upande wa lugha ya alama ni Onesta Moleli. Tunakutakia usiku mwema. Utabiri wa hali ya hewa ndio ambao unafuata kwa sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ukiwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ukavu iendelee katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku kiwango cha chini cha joto kinaonekana kubadilishana na mkoa wa Njombe kuwa mkoa wa Mbeya kwa nyuzi joto 7, huku kifuatiwa na mkoa wa Njombe kwa nyuzi joto 8. Mifumo ya upepo inatuonyesha kwa siku ya kesho upepo kwa ujumla unatarajiwa kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi. Na kwa siku ya kesho pia tunatarajia katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine za nchi zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na hali ya ukavu kwa ujumla. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, tuna la ziada, tukutane tena hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie wakati mwema.